Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا وبعد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa nyingine tena kuweza kukutana katika kipindi chenu cha kila wiki cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Na wakaribisheni kwa moyo mkunjufu wapenzi watazamaji, tunapoendelea na risala au kitabu kilichoandikwa na Dr. Muhammad bin Ibrahim Alhamd hafidhahullah tabaraka wa taala, ambayo aliita kuwa ni Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa, mafhumuha wa khasaisuha. Na tumetangulia kuzungumzia aqida hii ya Ahli Sunnati wal Jamaa, mafhumu yake, na tuamalizia khasaisu Ahli Sunnati wal Jamaa. Tutaweza kumaliza yale tunayotarajia kuyasema leo au biidhnillahi taala katika kipindi kitakachofuata. Na jana au katika kipindi kilichotangulia wiki iliyopita tulizungumzia kuhusiana na alhirsu ala jam'i kalimati almuslimina ala alhaq. Tulizungumzia kuhusiana na umuhimu au moja katika sifa za Ahlus Sunnati wal Jamaa, mambo wanaosifika nayo Ahlus Sunnati wal Jamaa, wao siku zote wanajibidisha kuunganisha Waislamu ala alhaq, katika haki, katika sunna, katika tauhid. Vile vile tukazungumzia umuhimu wa husnul khuluq, mfasi wa aqida hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, au mtu ambaye anajinasibisha na njia hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa anafaa kuwa ni wa kupigiwa mfano katika tabia yake, au ni mtu ambaye anajibidisha kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mwenendo wake wa kila leo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, alivyosema mama yetu Aisha radhiyallahu tabaraka wa taala anha, ya kuwa tabia ya Nabii sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Yani yeye akijibidisha kufuata Qur'ani kama ilivyo, kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo. Kwa hivyo Muislamu vile vile ambaye anatarajia kuwa ni mfuasi wa Uislamu halisi, Uislamu kama ulivyo, ni lazima ajibidishe kuwa na tabia njema au na tabia mzuri. Vile vile tukazungumzia kuhusiana na tasmia hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ni kwa nini wao wakati mwingine huitwa Ahlus Sunnati wal Jamaa, Taifatul Mansura, Ahlul Hadith, Ahlul Athar, Ahlus Sunnati wal Athar au na kadhalika na kadhalika. Zote hii tukabainisha ni kwa nini Ahlus Sunnati wal Jamaa wakati mwingine wanajitambulisha kuwa ni Waislamu, wakati mwingine anajitambulisha kama al-Muslim as-Sunni, wakati mwingine kama al-Muslim al-Athari, wakati mwingine kama al-Muslim as-Salafi. Na yote haya tuliweza kuyazungumzia katika kipindi kilichotangulia. Leo insha Allah Taala tutaje baadhi za sifa zingine za Ahlus Sunnati wal Jamaa ambayo unafaa kusifika nayo wewe kama Muislamu. Miongoni mwa mambo ya kipekee ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kuwa wao siku zote hujibidisha kufanya ad-da'watu ila Allah, kujibidisha katika ulinganizi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hum ahlu ad-da'wati ila Allah, wao ni walinganizi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata manhaji ya wema waliotangulia, manhaji ya manabii sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake watukufu. Fahum yad'un ila dini al-islam bilhikma walmau'izati alhasana, wao siku zote wanalingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na kwa mawaidha mazuri, na vile vile almujadala, vile vile katika conversations na debate katika hali ambayo kwamba ni nzuri.
Wayaslakuna fi dhalika shatta turuq almashru'ati walmubaha, na kwa hilo wao huwa wanafuata njia ambazo ni za kisheria na njia ambazo kwamba za kubalika katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanajibidisha kufanya da'wa si kwa maslahi yao, si kuwa wao wapate umaarufu, na si kuwa wao wenyewe eti ni group fulani wapate wafasi wengi, la, bali malengo yao ya kufanya da'wa ni hatta ya'rifa an-nasu rabbahum, ili watu waweze kumtambua na kumjua Mola wao, wayabuduhu haqqa ibadati, na waweze kumwabudu Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwabudu. Kwa hivyo ukweli ni kuwa fala ahada ahras minhum ala hidayati alkhalq, basi wao wana umakinifu zaidi, wana hamu na ghamu ya hali ya juu kujibidisha kuweza kuonyesha viumbe vya Allah, kuonyesha wanadamu njia ambayo wanafaa kuifuata, njia ambayo itawapeleka katika uzima wa milele katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafanya hivyo kwa sababu la ahada arhamu minhum binnas, kwa sababu wao wana huruma na watu, wana huruma na watu, wanawajali watu, kwa sababu wanajua fika kuwa ikiwa huyu mwanadamu hatoingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah amemwandalia naru jahannam, amemwandalia dhilla na adhabu ya milele na milele. Wanamhurumia huyu bwana, wanamfikishia ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanamuonyesha njia ya hidayah. Unapoona Muislamu amekengeuka, amepotea njia, hasimamishi swala tano alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatoi zaka alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafungi mwezi wa Ramadhani kisawasawa alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao humhurumia na wakajibidisha kumuonyesha njia ya sawa ili awe anafanya alivyoamrisha Allah na anafanya yale ambayo ni ya kumridhisha Allah ili aweze kuipata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan hum ahrasu ala hidayati alkhalq wa arhamu binnas, wanawahurumia watu na wana hamu na bidii ya kuweza kuonyesha watu njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo da'wa ni moja katika sifa zao, ad-da'watu ila Allah tabaraka wa ta'ala, kuwalingania watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ulinganizi huo lazima uwe ni kwa ilmu, lazima uwe unafuata njia, tariqa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake walituachia. Vile vile miongoni mwa, kwa hivyo ndugu zangu, kufanya da'wa ni majukumu la kila Muislamu. Sio lazima ahlus sunna, mfasi wa manhaji ya ahlus sunna wal jamaa, si lazima awe ni msomi sana ndipo aweze kufanya da'wa. La, da'wa wewe ulinganizi katika njia ya Allah waweza hata ifanya katika nyumba yako, ukaamrisha watoto wako na familia yako kusimamisha swala kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, ya kuwa waamrishe watoto familia yako kusimamisha swala na uwe ni mwenye kudumu na mvumilivu kwa hilo. Usiseme hawa nimewaambia mara nyingi hawasikii maneno, ni shauri yao. La, unafaa kuwakumbusha mara kwa mara. Leo umewaambia waswali hawajaswali, kesho tena wakumbusha, kesho kutwa tena unawakumbusha, na inakuwa ni vivyo hivyo siku zote, ukijibidisha kuwakumbusha, kuwaelimisha, kuwafundisha kuhusiana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulinganizi ni majukumu ya kila Muislamu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za familia zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Kumaanisha tuna majukumu sisi ya kuweza kufundishana, kukumbushana, kuelekezana ili sisi na tunaowapenda tuweze kuokolewa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi amemuelekeza huyu mwanadamu awe ni mwenye kufunza jamaa zake na familia yake na watoto wake ili awaweze kuielewa dini ya Allah na kumwabudu kama anavyotaka kuabudiwa Allah, ili waweze kupata uzima wa milele na raha na starehe ya maisha kwa kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupatiwa kufaulu kukubwa ya kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu. Una marafiki zako, una wandani wako, una wenzako kazini au sehemu nyingine yoyote, una fursa ya kuwakumbusha kuhusiana na Allah, kuhusiana na dini ya Allah. Usisite kufanya hivyo, kwa sababu hii ni katika sifa ya wema, sifa ya wafuasi wa Uislamu ulivyo, sifa ya wafuasi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Miongoni mwa sifa na mambo ya kipekee ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni salamatuhum min takfiri ba'dihim li ba'd. Ahlus Sunnati wal Jamaa hawana ule wepesi wa kuwakufurisha watu, hawana ule wepesi wa kuwatoa watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama an individual, mtu amefanya jambo fulani ambalo kitendo hicho ni cha kikafiri, hawamtoi moja kwa moja katika Uislamu. Kuna hatua ambazo kwamba zinafaa kufuatwa ili huyu mtu ambaye anafanya kitendo cha kikafiri awe sasa anaitwa huyu ni kafir na huyu si katika sisi. Wa ila hawana hiyo haraka, hawana hiyo spidi ya kuwakufurisha watu na kuwabandika watu majina ya kuwa huyu ni hivi na huyu ni vile. La, Sheikh asema hafidhahullah, fa ahlu sunnati salimuna min dhalik, ahlu sunna wamesalimika na hilo. Fahum yarudduna ala almukhalifi walau kana minhum, wao siku zote wanamuelekeza na kumrekebisha mtu ambaye anakhalifu njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama ni mmoja wao, hata kama ni mwandani wao, hata kama ni mtu ambaye wanampenda, ni mtu ambaye wanampa hadhi na cheo, lakini anapokosea anakosolewa billati hiya ahsan lillati hiya aqwam, anakosolewa kwa njia nzuri, anaelekezwa na kukumbushwa ya kuwa ndugu yangu, dada yangu, njia sio hii, bali wafaa kufanya hivi. Kwa hivyo sifa yao ni kuwa fahum yarudduna ala almukhalifi walau kana minhum, wao siku zote wanamrekebisha aliyekosea hata kama ni mmoja wao. Wayuwaddihuna alhaqa linnas, na wanawekea watu haki wazi, wanabainishia watu dini yao. Fahum yukhattiun wala yukaffirun, wao siku zote wanarekebisha watu, wanawakumbusha watu, na wala hawako wepesi wa kukufurishana, hawako wepesi ya wala yubaddiun, wala hawawabandiki watu kuwa ni mubtadiuna tu kiholela. Wala yufassiqun illa man istahaqa dhalik, man istahaqa dhalik. Wao hawamkufurishi mtu, hawambandiki mtu kuwa yeye ni mubtadi kiholela, wala hawasemi fulani ni fasiq na kadhalik, isipokuwa mtu ambaye imedhihirika wazi ya kuwa kweli yeye amepata moja katika hizi sifa na hakuna mubarir nyingine ya aina yoyote. Kwa kuwa makini ndugu yangu, usiwe mwepesi wa kukufurisha watu, usiwe mwepesi wa kubandika watu majina, usiwe mwepesi wa kuwatuhumu watu. Ikiwa mtu amekosea na una uwezo wa kumrekebisha, una ilmu ya kumkinaisha, basi mfikishie ilmu hiyo kabla ya wewe kumtuhumu, kabla ya wewe kumbandika majina, kwa sababu hiyo ni moja katika sifa za ahlu sunnati wal jamaa. Sheikh asema bikhilafi ghairihim min at-tawaif al-ukhra, kinyume na vikundi vingine vilivyopotea njia, vikundi vingine vya Kiislamu ambavyo vimepotea njia, kama vile anapigia mfano Sheikh asema kal khawarij, kama vile makhawarij alladhina yakthuru fihim al-ikhtilaf wat-tadlil wat-takfir, wale ambao mara kwa mara hukithiri kukhtalifiana miongoni mwao na wakakufurishana na wakaitana majina na wakakatana. Walihadha tajiduhum yukaffiru ba'dhuhum ba'dha inda aqall nazilatin tanzilu bihim min daqa'iq min daqaiq alfitya wa sighariha. Sheikh asema ndio maana utawapata hawa makhawarij mara kwa mara wakikufurishana, mara kwa mara wakikosana, wakizozana kwa sababu ya mambo madogo ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Ndio maana utakuta watapigana wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ukishamkufurisha mtu basi lingine la kufuata ni kuwa wacha ni deal na huyu kafiri, na hali ya kuwa ni Muislamu mwenzako. Ndio maana leo kuna balaa mbalimbali katika sehemu mbalimbali ya Waislamu, Waislamu wakiwaua Waislamu. Baadhi ya hawa ambao wanawaua ndugu zao na wanawaua wenzao katika dini ni watu ambao fikra zao ni hizi za kukufurisha watu, na wakishawakufurisha basi la kufata kuwa ni damu yao ni halali. Na tunaona fasad ambayo inaendelea baadhi ya sehemu. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atukinge na balaa hii na atuondolee fitna hii. Miongoni mwa sifa za kipekee za Ahlus Sunnati wal Jamaa ni salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, faqulubuhum salima li ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wao siku zote wanawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote. Kila aliyemthibitikia kuwa yeye alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sahaba ni mtu yoyote ambaye alikutana na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwamini kuwa yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akaamini ujumbe aliyekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akafa katika hali hiyo, akafa hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Huyu ni sahaba. Hata kama alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, maadamu yeye amekutana na Rasul akamwamini, kisha akaishi akiwa ni Muislamu mpaka akafa kwa yeye ni Muislamu. Kwa hivyo huyu aliyekutana na Rasul akamwamini na akafa hali ya kuwa ni Muislamu ndio sahaba. Ahlus Sunnati wal Jamaa wao siku zote wanatambua utukufu, wanatambua hadhi waliokuwa nayo masahaba wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, na wanawapenda masahaba sallallahu alaihi wasallam. Na anapotajwa sahaba wanamuombea radhi za Allah kwa kusema radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ayat mbalimbali. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله إلى آخر الآية. آية ميشو يا سورة الفتح. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu masahaba wa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Katika aya mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala ametaja radhiyallahu anhum wa radu anhu, kama vile aya ya misho ya suratul Mujadala au suratul Mujadila. Allah subhanahu wa ta'ala asema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, mpaka misho Allah akasema radhiyallahu anhum wa radu an. Kama vile katika suratu Al-Bayyinah Allah subhanahu wa ta'ala asema jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Kwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amewataja kwa uzuri katika kitabu chake cha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akisema walladhina tabawwa'u ad-dar, kabla yake Allah akisema lilfuqara'i almuhajirin, akizungumzia muhajirun na kuwasifu wale ambao walihama kutoka Makka na kutua Madina na walikimbia kwa sababu ya dini yao na wakawacha yote waliomiliki. Allah anawazungumzia katika suratul Hashr akisema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim limadha yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema muhajirun kufanya hijra kwao ilikuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka radhi na fadla za Allah, na Allah anatoa ushahidi na kusema ulaika humus sadiqun, kwa hakika wao walikuwa ni wa ukweli.
Walikuwa ni wakweli katika madai yao ya kuwa tunafanya hijra kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika humus sadiqun, hawa ni wakweli, wewe ni nani kuja kusema ya kuwa Abu Bakar baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhu na wengineo, eti wao baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufuru? Ikiwa wewe wamkufurisha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huo ukafiri utakurudia wewe, kwani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah asema kuwahusu ulaika humus sadiqun, hawa ni wakweli katika mambo yao na katika imani yao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameishuhudia. Kisha Allah akazungumzia al-Ansar akisema walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Angalia Muhajirun, aya Muhajirun, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walikuwa ni wakweli. Katika aya hii ya Maansar Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wao watakuwa ni wenye kufaulu, na hakuna vile mtu atafaulu katika dunia yake na akhira yake ikiwa yeye si mkweli, na mkweli hatima yake ni kufaulu. Kwa hivyo almuhajiruna na ansar Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa sifa kemkem katika kitabu chake cha na je, watakaokuja baada ya almuhajiruna wal ansar, Allah asema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufun rahim. Wale ambao wamekuja baada yao, wao wanawaridhia masahaba muhajirun na ansar, na wanaoombea dua na wanamuomba Allah asijalie chuki ya aina yoyote wala bughdha ya aina yoyote dhidi ya muhajirun na ansar. Kwa hivyo wanaposema ulama Waislamu, Allah amewagawa katika vikundi vitatu peke yake. Ikiwa wewe haupo katika moja katika vikundi hivi, basi tafuta sehemu yako katika Uislamu. Huenda ukawa wewe haumo miongoni mwa Uislamu na wadai ya kuwa wewe ni Muislamu. Vikundi vitatu hivi ni Almuhajirun, Al-Ansar na wale waliokuja baada yao, ambao katika sifa zao Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wale waliokuja baada ya Muhajirun na Ansar sifa zao ni kuwa wao wanawaombea khairi, wanawaombea maghfira almuhajirun na Ansar, na wanajibidisha, wanamuomba Allah asijalie bughdha ya aina yoyote katika moyo wao. Hivi ndio vikundi vitatu vya waumini vya Waislamu. Je, mtu ambaye yeye moyo wake umejaa bughdha, anawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikia jina la Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin wa habibatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anaposikia jina lake latajwa anamlaani. Anaposikia jina la Abu Bakar radhiyallahu anhu latajwa anamlaani. Anaposikia jina la Umar radhiyallahu anhu latajwa anakunja uso kwa hasira na kuchafukwa na moyo kwa bughdha, na akamlaani Umar radhiyallahu anhu. Wewe position yako ni wapi? Kwa sababu Allah anasema wale waliokuja baada yao wanawafanyia maghfira, wanawafanyia istighfar, wanaomba Allah asijalie chuki ya aina yoyote katika nyoyo zao. Lakini wewe unafanya kinyume kabisa na alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa aliyotaja Allah, ukawa unawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukawa hawaombei dua muhajirun na ansar. Na huyu ni mtu ambaye ana bahati mbaya tena mno. Kwa hivyo katika sifa za Ahlus Sunnati wal Jamaa, wao wanatambua vyeo vya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawanyanyua hadhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanaamini ya kuwa yote yaliyotokea miongoni mwa masahaba katika mambo ya hapa na pale, misunderstanding iliyotokea, kutoelewana kwa baadhi ya mambo, hiyo ni mambo ambayo ilikuwa ni katika ijtihadi yao, na wale ambao waliweza kujaliwa kupata au kupata lile ambalo ni sawa watakuwa na ajiri yao mara mbili, na wale ambao hawakupata walikuwa katika njia ambayo Haikukuwa sawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yao maradufu katika ijtihadi yao, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hivyo hii ni sifa muhimu sana ambayo Muislamu anafaa kusifika nayo, ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia bahati na cheo hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu vile vile anafaa kutambua kuwa hawa ni viumbe bora baada ya Mitume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sifa hizi ambazo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanafaa kusifika nayo ni nyingi mno, na yale ambayo tumeyataja biidhnillahi ta'ala utakuwa ni wenye kuweza, tukiwa ni wenye kuweza kushikamana nayo, basi tutapata khairi kubwa katika dunia yetu na akhira yetu vile vile tutakapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaje labda jambo la mawili mengine ya misho ambayo Ahlus Sunnati wal Jamaa watasifika nayo, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa ni miongoni mwao. Miongoni mwa haya ambayo mfasi wa Ahlus Sunnati wal Jamaa akiwa yeye atajitahidi kuelewa manhaji hii atasifika nayo ni mudha'afatul hasanat wa rif'atud darajat. Ikiwa yeye aqida yake ni sahihi, aqida yake ni kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi siku zote yeye mema yake itakuwa ni ya hali ya juu na makao yake, daraja yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni ya hali ya juu. Kwa sababu miongoni mwa sababu za mja kuongezewa mema yake, umefanya amali moja, lakini kinyume na yule Muislamu ambaye ana upungufu wa aqida kidogo, wewe ambaye umejitahidi kuelewa aqida yako sahihi, basi wewe inakuwa ni sababu ya wewe kuongezewa mema, inakuwa ni sababu ya wewe kunyanyuliwa cheo katika hii dunia na kesho utakapokutana na Allah, kwa sababu ya sihhatul aqida wa quwwatul iman, kwa sababu ya uzuri wa aqida yako na ile uzito wa imani yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua daraja. Sheikh asema hafidhahullah, wa ahlu sunnati wal jamaa asahhu an-nasi aqidatan wa aqwahum imanan, walidhalika fa'amaluhum tudha'afu mudha'afatan kathira ودرجاتهم ترفع وتعلو علوا لا يدانيهم أحد ولا يشاركهم فيه إلا من كان على مثل ما هم عليه من العقيدة والإيمان. Kwa hivyo asema Sheikh, Ahlus Sunnati wal Jamaa ni watu ambao aqida yao iko sawa na aqida aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni watu ambao wana imani zaidi katika imani yao. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huongezea thawabu maradufu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyanyua daraja ambayo hakuna yoyote anawafikia isipokuwa yule ambaye ana aqida sawa na yao, anajibidisha kufanya a'mal, vitendo vyema kama wanavyofanya wao. Ndio maana as-salafu salih, wema waliotangulia, walikuwa wakisema ya kuwa ahlus sunnati wal jamaa in aqadat bihim a'maluhum qamat bihim aqaiduhum, ya kuwa mfasi wa ahlus sunnati wal jamaa ikiwa yeye atalegea kidogo katika vitendo vyake, katika amali yake, basi aqida yake inamu uplift, inampush na kumnyanyua. Na wakisema vile wa ahlul bid'a wa in kathurat a'maluhum qa'adat bihim aqaiduhum, na watu wa bid'a na watu ambao wanafanya vitu ambavyo havikufundishwa na Nabii sallallahu alaihi wasallam, wao hata kama wanaonekana wanafanya matendo mengi, lakini akida zao zinawaregesha nyuma, kwa sababu mtu unakuta anafanya matendo mengi, lakini azunguke kwenye kaburi la wali, amuombe yule wali mambo ambayo angefaa kumuomba Allah, na ile shirk na akida mbovu inamregesha nyuma, na hata huenda ikapelekea mema yake aliyoyafanya yakaporomoshwa, kwa sababu la in ashrakt la yahbatanna amaluk. Miongoni mwa au jambo la mwisho ndugu zangu, ambayo ikiwa wewe utajitahidi au sisi tutajitahidi kuwa katika manhaji ya Nabii sallallahu alaihi wasallama, basi kesho tutakapokuwa tunaondoka dunia hii utapatiwa bishara, husulul bushra inda almamat, wakati ambapo kwamba wewe waondoka duniani na unawacha nyuma wanakulilia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale ambao wamemwamini Allah na kuwa na istiqama, wakajibidisha kuishi katika aqida sahih, kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wema waliotangulia, wakajitahidi kuelewa Uislamu kama ulivyo, wakasifika na sifa hizi nyingi tulizotaja za Ahlus Sunnati wal Jamaa na zingine ambazo kwamba hatukutaja. Basi bishara ni kuwa kesho mwanadamu anapofikiwa na mauti anaambiwa usiwe na wasiwasi, anaambiwa alla tahzanu, alla takhafu wala tahzanu, usiwe na hofu ya huko unakoelekea, kwa sababu ni janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzanu, wala musiwe na wasiwasi na huzuni ya yale mnayowacha nyuma, iwe ni watoto au ni mali au ni jambo au ni dunia kwa ujumla. Usiwe na huzuni ya aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia na kukuhifadhia unayowacha nyuma. Wa abshiru bil janna, na bishara njema ya kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza ahadi yake. Kwa hivyo tujitahidi kuwa katika njia ya Allah, tujitahidi kusifika na sifa hizi ya wema waliotangulia, na juhudi zako hazitaenda habaan manthura, bali kabla ya wewe kuondoka dunia hii utapewa bishara njema ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa ahlu sunnati wal jamaa, na ni miongoni mwa watakaopata bishara hii njema kesho tutakapokuwa tunaondoka katika dunia hii. Wajazakumullahu khaira wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.